Sawa, nisome mkasa nilopokea hapa moja kwa moja. Nisome kwako msikilizaji ambao unatusikiliza muda huu hapa, lakini pia utapata nafasi ya kuchangia kuhusiana na mkasa huu. Sawa, mkasa huu ni kutoka kwa dada yetu anaitwa Rachel, anasema Bwana Yesu asifiwe watu wa Mungu. Anasema mimi ni mkazi wa Manyara, kwa majina anaitwa Rachel, na mahitaji ambayo nahitaji mnisaidie. Anasema naombeni ushauri wenu. Mi kila napoanzisha safari ya mahusiano najikuta naanguka kwa mwanaume. Anakuja na kuniambia mi nakupenda na anataka niwe mke wake, lakini kila anapomwambia twende sasa kwa wazazi, hapo ndo tunaachana. Au ananiambia mi moyo wangu haujaridhika kabisa uwe mke wangu. Anasema najikuta naumia sana na kupita kwenye katika wakati mgumu sana, japo bado mi mdogo, lakini naona sasa kama nachezewa tu. Ndio maana natamani hata kuolewa hata kama bado mimi ni mdogo. Anasema basi tu Mungu anionyeshe tu wangu wa maisha ili niepuke na vishawishi kama hivi. Anasema pia nafikia kipindi nampenda mwanaume lakini yeye hanipendi kabisa, au ananipenda kimapenzi tu. Anasema kwa kweli watu wa Mungu nimechoka kudanganywa. Najiuliza sasa mpaka lini nitachezewa? Wapo wanaonipenda na wapo tayari hata sasa hivi nikiwaambia twende kwa wazazi, ananiambia twende, lakini mi simpendi awe mchumba wangu. Kuna mwanaume nampenda lakini ananiambia mi nakupenda tu kimapenzi, maana sijaridhika kabisa uwe mke wangu, lakini mi nampenda sana sana tu, na natamani Mungu anifanyie miujiza anioe niwe mke wake. Sasa hapo ndio changamoto sasa. Mtu mimi nampenda yeye hanipendi, nifanyeje jamani? Natamani nipate tu mwanaume wa kunioa ili niepuke na mambo kama haya yanayonitesa moyo wangu. Naombeni ushauri wenu ndugu wasikilizaji, ili niweze kupata mwelekeo wa maisha yangu. Unamshauri nini dada yetu hasa kwa kila ambacho ametuandikia usiku huu wa leo kupitia 0755442299? Tumshauri kama alivyoomba ushauri wake, ushauri aweze kushauriwa. Ndivyo ilivyo. Sawa, nipokee simu hapa katika laini ya simu hapa. Halo.
Halo,
Naam, habari za leo?
safi kabisa.
Karibu, tuambie unaitwa nani?
Naitwa Onesmo kutoka Arusha.
Karibu Onesmo kutoka Arusha. Pengine unamshauri nini ndugu yetu?
Mimi nilikuwa namshauri kama hampendi achana naye, maana ataweza kumuumiza moyo kabisa, akapata ugonjwa wa moyo mpaka inasababisha pressure. Yaani nilikuwa namshauri angeachana naye kabisa.
Sawa, lakini anasema kwamba kila akiingia kwenye mahusiano wanaume wamekuwa wakimdanganya. Pengine afanye nini?
Mimi nilikuwa namshauri kama aendelee kumuomba Mungu, Mungu anaweza akamwonyesha ambaye sasa ndio chaguo la moyo wake kabisa,
Ndio.
akawa sasa amepata mtu wa kumtuliza mawazo. Ndio, lakini kama angepata namba yake na kumshauri, ndio,
Asante sana kwa ushauri wako.
kama anaweza kupata namba yake shauri zaidi,
Sawa, asante sana.
ndio.
Sawa, kupitia 0755422299 katika laini ya simu hapa. Lu. Na habari za leo? Salama kabisa, tuambie unaitwa nani?
Naitwa Lydia, niko salama.
Karibu Lydia. Lu. Sawa. Katika laini ya simu hapa. Lu. Sawa. Okay. Sawa. Nipokee simu hapa katika laini ya simu hapa. Halo. Sawa, nicheki kupitia 0755422299. Niweze sasa kumshauri ndugu yetu Rachel hapa kwa kila alichotuandikia, namna ambavyo anapitia kwenye mahusiano, pengine wewe unamshauri nini? Katika laini ya simu hapa. Halo.
Hello.
Habari za leo?
Salama tu, vipi hapo mjengo?
Salama kabisa, karibu tuambie unaitwa nani?
Mimi naitwa Fadhili kutoka Arusha.
Karibu sana Fadhili.
Yeah.
Unamshauri nini dada yetu?
Dada yetu bana, mimi nilikuwa namshauri kwamba asiwe na haraka na mapenzi, kwa sababu watu wengi ni waongo, atapenda tu kufaidi mwili wake pasipokuwa na faida yoyote, bali anaishia kudanganya danganya tu. Kwa hiyo angetuliza kwanza mawazo mpaka Mungu atampa njia, atampa kwake kabisa kummiliki au kumuoa kama anavyohitaji.
Asiwe na haraka, si ndivyo?
Asiwe na haraka, yani atulize kabisa akili yake, yani abize na mambo yake kwanza. Mungu atamleta tu kwake, atamfuata mwenyewe mwenye serious, anayejua maana ya maisha ni nini na anayejua, anayeweza kujua thamani ya utu, tofauti na huyu anayemdanganya na kumchezea, kwa sababu hitaji yake labda anakuwa ni kumdanganya na mchezea tu, akisharidhika na anachokitaka anaondoka.
Okay.
Kwa hiyo mimi ningemshauri kwamba atulie kwanza, asiwe na papara yoyote kwa sasa hivi.
Asante sana.
Sawa sawa, nitakie kazi njema.
Sawa sawa. Asante sana kaka. Asante. Katika laini ya simu hapa. Halo.
Habari,
Salama kabisa, karibu tuambie unaitwa nani?
naitwa Sekele kutoka Arusha.
Karibu sana kutoka Arusha ndugu yangu, pengine unamshauri nini dada yetu?
Kwanza ningependa nijue zaidi amesema na shida gani sasa?
Naam.
Ningependa nijue zaidi amesema na shida gani hasa, kwamba na mwanaume.
Amesema kwamba anapitia changamoto kwenye mahusiano, kila akikaa na wanaume wanamdanganya, hawataki kumuoa, ikifika hatua kwenda kutambulishwa kwa wazazi ndio wanaachana. Pengine unamshauri nini?
Okay, kitu ambacho mshauri, kwanza kabisa asimame na Mungu, alafu kitu cha pili ajaribu kumwomba Mungu kabla ya kufanya maamuzi.
Ndio.
Maamuzi ambayo anachukua awe na uhakika yametokana na Mungu. Kwa hiyo asije akaingia kwenye mahusiano alafu akamwomba Mungu ayalinde yale mahusiano wakati yale mahusiano hayajatokana na Mungu.
Asante sana.
Kwa pengine kosa kubwa ambalo alifanya, anaanzisha mahusiano pengine kwa akili zake, alafu anamwomba Mungu ayalinde yale mahusiano. So natakiwa amwombe Mungu ampe mtu sahihi na hakika, alafu Mungu akishampa amwombe Mungu amlinde huyo mtu ambaye amempa ili kufikia hatima ya maisha yake.
Naam. Asante sana kwa ushauri wako kaka.
Asante.
Sawa, nipokee simu hii hapa katika laini ya simu hapa. Halo.
Halo, kwenye line simu.
Salama kabisa, karibu tuambie unaitwa nani?
Ongea na Barnaba natoka Ngaramtoni ya juu.
Karibu sana kutoka Ngaramtoni ya Juu Barnaba.
Asante sana. Na mimi naingia kwenye point moja kwa moja kumshauri huyu dadangu. Kwanza kabisa ni msihi amwombe Mungu. Maana mume bora hutoka kwa Mungu.
Ndio.
Kwa sababu nafikiri kinacholeta shida asilimia kubwa kwa kipindi hiki ni tunasikiliza sana hisia za mwili kuliko kusikiliza hisia za moyo.
Ndio.
Tupende sana kusikiliza hisia za moyo kwa sababu itakuelekeza mahali sahihi.
Sasa aweze kujinasua kwa huyu mtu ambaye anasema kwamba anampenda kimapenzi.
Ndio.
Kwanza anapaswa akae mbali na yeye, kwa sababu haiwezekani tu mtu awe anapenda tu kukutumia, lakini hakuthamini, hakujali, hakuheshimu. Sidhani kama ina maana yoyote.
Sawa sawa.
Mapenzi ya kweli ni yale ambayo mtu anakuheshimu, anakupenda, anakujali kwa mazingira yoyote utakayokuwa naye.
Naam.
Lakini kama atakuwepo tu kwa sababu ya maslahi ya kutimiza haja zake aondoke, hana maana yoyote kwake.
Sawa sawa.
Ya kusihi kabisa aendelee kumkaa na kumtumaini Mungu, amwombe Mungu, maana wa kwake sahihi atakuja, ni ile tu hajafika wakati wake bado hajafika.
Asante sana kwa ushauri wako.
Asante na nikutakie usiku mwema.
Nawe pia. Sawa, tunaendelea kumshauri dada yetu Rachel hasa katika laini ya simu hapa. Halo.
Halo,
Karibu sana Tombo, anaitwa nani?
naitwa Sudi Simon,
Kutoka wapi?
natoka Mererani.
Karibu sana.
Napenda kumshauri huyo dada yangu, sijui ni mdogo wangu. Wanaume wengi wanapenda kufugwa sasa hivi, hawapendi kuoa. Amuombe Mungu sana, siku itafika ambao ni wakati wake atampata wa kwake anamfaa.
Wanaume wengi.
Aende kanisani akiwa anafunga, anamuomba Mungu. Pengine yeye na anagundu labda Mungu anaweza akamfungulia njia na akapata wa kwake na akaishi vizuri jinsi anavyohitaji yeye.
Naam.
Wanaume wengi ni walaghai.
Naam.
Wanaume sasa hivi wamekuwa ni watu wabaya sana. Kwa hiyo amuombe Mungu sana, wakati ikifika atapata wa kwake.
Asante sana dada yangu kwa ushauri wako. Sawa, katika laini ya simu hapa. Halo.
Bwana Yesu asifiwe kaka.
Amina, Bwana asifiwe.
Amina, unaongea na Neema kutoka pande za Chekereni.
Karibu sana Neema kutoka Chekereni.
Amina kaka, mimi ninachomshauri huyo dada akae tu kwa muundo wa kutulia, kwa sababu huenda hata yeye mwenyewe anafanyiwa hivyo kwa sababu hajatulia, kwa sababu wanaume sasa hivi hawaaminiki, yani walivyo, yani wanatumana wao kwa wao, yani unakuta mtu anamwambia nenda kwa fulani kwa sababu hawezi kukukatalia shida yako. Mtumie we, ukichoka posti namba kwa fulani, akichoka naye hivyo. Sasa yeye dada hajui kama anawekwa sokoni, kwa sababu ingekuwa amekaa kwa kutulia, basi asingekuwa anakurupuka kugawagawa mwili wake hovyo. Ilitakiwa kama ni kumwambia jamani, naomba tufanye hivi na hivi na hivi, hapana, twende kwanza nyumbani. Kama ni mambo ya mapenzi tutafanya tu, yani twende kwanza nyumbani, ndio utajua kabisa kwamba huyu mtu yuko serious kweli na maisha yangu.
Ndio.
Lakini hivi hivi tu kirahisi kaka, na haya maisha sasa hivi hapana, hamna kitu chochote. Na ninachomshauri pia aendelee kumuomba Mungu, na huku akipiga magoti kabisa atubu kabisa, anatakiwa atubu tena, atubu kabisa, maombi, aombe rehema kubwa sana, anahitaji rehema kubwa. La sivyo akijichanganya tu, yani ni atafanya dampo, sio yani dampo sio uongo, kwa sababu hakuna mtu yani, siku zote sehemu yenye maendeleo na yenye mafanikio ndiko shetani anakofunguaga na yeye njia na kuweka kambi. Kwa hiyo akae kwa mwendo wa kutulia, asikilize moyo wake, maana anafanya tu kwa hisia, lakini sina imani kama anasikiliza moyo kitu kinachomwambia. Kaka, kwa hiyo mimi nilichokuwa namshauri akae tu kwa muundo wa kutulia, kwa kwake atakuja tu nyumbani, yani maana Mungu sio mchoyo na Mungu sio kama mimi ambaye sitaki kuona fulani anafanikiwa. Kakaangu, ni hilo tu ndo nilichokuwa namshauri dadangu, na pia akae makini sana na watu wa mtaani, kwa sababu nao ni wachonganishi kwenye mahusiano ya watu.
Naam.
Anaweza akajikuta labda Esther ni shoga yangu, ngoja nimweleze bebi wangu kanifanya hivi na hivi na hivi, na asijue kwamba Esther mwenyewe ndo nyoka. Anasambaza, yani anatoa dokumenti hapa hivi, anampa yule, yule naye anampa yule. Sio wote wanaomchukia yule mtu kule nje, na hakuna mtu ambaye anachukia mahusiano ya mwenzake akiona anakaa na mtu kwa amani.
Huu unakuta pia hiyo pia ni changamoto ambayo marafiki zake wamemchangia pia.
Asante sana kwa kumshauri ndugu yetu hapa.
Asante sana kaka, uwe na usiku mwema.
Nawe pia.
Haya.
Sawa, tumepata ushauri huo. Basi anashauriwa dada yetu Rachel naye kwamba pengine hujatulia na ndio maana unapitia kwenye changamoto hii. Kwa hiyo ametaka kwamba basi ujitafakari hata naye kuhusiana na mambo unayofanya, utuliza akili yako. Katika laini ya simu hapa, halo.
Halo.
Na habari za usiku.
Salama kabisa.
Karibu, tuambie unaitwa nani?
Isaya naongea, niko Monduli.
Karibu Isaya kutoka Monduli.
Nachomuuliza dadangu, kama unaona sikupendi, kwa nini unaning'ang'ania? Hakuna upendo wa lazima.
Naam.
Kwa hiyo hakuna sababu ya kuning'ang'ania wakati mimi unaona kabisa sikupendi. Ili kama unaona nakuletea hasara, kwa nini usinipate? Kwa nini usipite kusoma mimi nipite kulia?
Si upendo ndugu yangu.
Basi hakuna upendo wa lazima. Kuna msemo anasema penda akupendaye, asiyekupenda mwachana naye. Kwa hiyo shauri wangu, mrudie Mungu,
Asante sana kwa ushauri wako usiku.
atubu na kumnyenyekea Mungu ampe na mume wake. Bwana.
Asante sana, usiku mwema. Asante sana. Okay. Sawa, nipokee simu chache nisome message katika line ya simu hapa. Halo. Halo.
Halo.
Naam, habari za usiku.
Halo.
Nakupata kabisa. Karibu sana, ndugu, unaitwa nani?
Ni naitwa Mafra kutoka Ngiresi.
Karibu sana Mafra kutoka Ngiresi.
Nilikuwa na mshauri huyo binti, maana yamkini ni binti yangu kabisa huyo.
Kabisa, karibu.
Cha kwanza ajue ya kwamba kuna magonjwa sasa hivi. Alafu pili, kama hajampa Yesu maisha, ampe kwanza Yesu maisha, amtakase, atakaswe. Na kisha okoka atulie kwa Mungu. Halo.
Nakusikia.
Atulie kwa Mungu, amuombe Mungu, kwa sababu mume sahihi anatoka kwa Mungu. Ni hilo tu nilikuwa namshauri mtumishi.
Asante sana, ubarikiwe sana.
Mbarikiwe sana.
Asante sana. Sawa, mama yetu ametushauri hivyo. Sawa, mama katoa yake ya moyo ni kwamba mwanangu, tulia na umpe Kristo maisha yako. Sawa. Sawa, katika laini ya simu hapa, simu ya mwisho hii, katika laini ya simu hapa. Halo. Halo.
Hello.
Karibu, tuombe, unaitwa nani?
Naitwa Steve.
Amina.
Naitwa Seuri, niko Lengijave.
Karibu Seuri kutoka Lengijave.
Asante. Ushauri wangu kwa dada ni kwamba hawezi akalazimisha upendo, sawa. Alafu kinachowaponza sana wadada wengi, wanaangalia maslahi zaidi kuliko jinsi moyo wake inavyomsukuma. Kwa hiyo kikubwa aachane naye, kama anaweza kuachana naye aachane naye, asikose upendo, kwa sababu upendo inatoka moyoni, wala sio kitu cha kulazimishwa.
Sawa. Asante sana, asante sana kwa ushauri wako. Sawa. Sawa, message nazo ndio hivyo, nitasoma hapa moja kwa moja, lakini kwa sasa nipokee simu kama tatu hivi za mwisho basi, tutoe upendeleo. Alafu nije nisome message. Katika laini ya simu hapa, halo.
Hello.
Halo.
Hello.
Karibu sana, tumbo, unaitwa nani?
Kwa kweli mimi nilikuwa napenda kumshauri huyo binti. Najua hapo fuatilia habari ya mwili kwa kweli nilikuwa huwezi kusaidia jambo lolote.
Lakini kama ukiwa mvumilivu ukavumilia, ukajua kwamba hakika niko magotini mwa Bwana kila siku, yule ambaye wako utamuona kwanza atakuja mwenyewe kwa wakati wa Bwana. Neno la Mungu linasema kwamba Mungu hachelewi wala hawahi. Lakini kama ukijiwahisha sasa wewe kwenye maisha ya ulimwengu huu, ni mzigo unajiandalia kule mbele.
Ndio.
Maana katika pitapita hizo utajikuta aidha umekutana huko na ugonjwa au basi tena umekutana huko na mimba, umekuwa na mimba. Kwanza za kujirahisisha kote huko ni jinsi ya kumrithisha huyo bwana wako kwamba eti unampenda. Sasa hapo hakuna upendo. Upendo unatakiwa uvumilie katika Bwana, maana hata wewe mwanamume mzuri unapatikana kwa Bwana, na pia mwanamke mzuri naye pia anapatikana kwa Bwana. Avumilie kwa Mungu wetu, maana Mungu ni mwaminifu, hata mwacha ampigania hata atakapokwenda kupata mwenzi wake ambaye ni wa kiroho. Mungu ambariki sana.
Okay. Asante sana kwa ushauri wako mtu wa Mungu. Sawa. Sawa, nitapokea simu mbili za mwisho hapa. Nisome message sasa. Sawa, wasikilizaji wameendelea kushauri ndugu yetu hapa namna basi ya kuishi kwenye mahusiano, kutojichanganya na wanaume, badala yake atulie na kutafakari pia juu ya yale ambayo amekuwa akiyafanya, na atapata mwenza wake tu wa maisha. Anasema kwenye message hapa, anatuandikia, anasema naitwa Joyce kutoka Ngaramtoni. Huyo binti amwombe tu Mungu, kwa maana Mungu amesema atamfanyia wa kufanana naye. Sawa. Mwingine anatuandikia hapa anasema mimi naitwa Noel, cha kumshauri huyu dada akae atafakari na kumwomba Mungu, alafu awe na msimamo. Si kila mwanaume akija kumtongoza anamkubalia, maana wengine unakuta anamuhitaji tu kimapenzi basi. Sawa. Anasema kwenye message hapa anasema shalom watumishi, ushauri wangu kwa mdogo wangu Rachel, awe na utulivu, maisha yanasubiri, asikimbilie ndoa, ndoa ipo muda wote, asiwe na haraka, pia ajitenge na mambo ya ulimwengu huu, na mshauri amtegemee Mungu sana. Hao wanaume wanamdanganya tu, wa kwake yupo yeye, amkumbushe tu Mungu, aache tamaa za dunia. Anasema wake anakuja. Lydia kutoka Sanawari, asanteni kwa mkasa. Sawa, asante sana Lydia. Anasema maumivu ya mapenzi ni ninachomshauri aache tamaa za mapenzi. Amesema yeye ni mdogo, mwambie aende shule akasome. Haya bwana. Anasema hao wachangiaji wanalaumu wanaume kupitiliza. Si kweli, baadhi ya wanaume wamepotoka, sio wote. By Peter wa Ngordoto. Asante sana Peter kutoka pande za Ngordoto. Sawa. Meseji ni kupitia 0755442299.
Unatuma hapa kumshauri ndugu yetu hapa kuhusiana na mkasa wake ambao ametufikishia hapa, nasi tumeleta kwako ili uweze kumshauri. Anasema Bwana Yesu asifiwe mtu wa Mungu. Nirudie mkasa huu hapa. Sema Bwana Yesu asifiwe mtu wa Mungu, mimi mkazi wa Manyara, kwa majina naitwa Rachel. Nasema naombeni ushauri wenu. Mi kila ninapoanzisha safari ya mapenzi najikuta naanguka kwa wanaume. Anakuja na kuniambia na kupenda na anataka niwe mke wake, lakini kila napomwambia twende kwa sasa kwa wazazi, hapo ndo tunaachana. Au ananiambia mi moyo wangu haujaridhika kabisa uwe mke wangu. Najikuta naumia sana na nasema wakati na kupitia wakati mgumu sana, japo bado mi mdogo, lakini naona sasa kama nachezewa tu. Ndio maana natamani kuolewa, hata kama bado kuolewa, basi Mungu anionyeshe tu wangu wa maisha ili niepuke na vishawishi kama hivi. Pia inafika kipindi nampenda mwanaume lakini yeye hanipendi au ananipenda tu kimapenzi. Kwa kweli watu wa Mungu, nimechoka kudanganywa, najiuliza sasa mpaka lini nitachezewa. Wapo wanaonipenda na wapo tayari hata sasa hivi nikiwaambia twende kwa wazazi, ananiambia twende, lakini mi anasema lakini yeye hampendi awe mchumba wake au mume mtarajiwa. Anasema kuna mwanamume nampenda lakini ananiambia mimi nakupenda tu kimapenzi, maana sijaridhika kabisa uwe mke wangu na kuweza kutatua kila kitu ambacho kinakukabili kwa sasa, hasa kupitia ushauri uliopata kwa wasikilizaji. Asante pia Rachel kwa kutushirikisha mkasa wako, lakini pia na kila ambacho umepata kwa wasikilizaji, lakini pia hata wewe ambao unahitaji kushiriki nasi katika mkasa, kama una changamoto ambayo inakupata kwa sasa, unahitaji ushauri kutoka kwa wasikilizaji, unaweza kuwasiliana nami moja kwa moja kwa 0765012933. Ukaniambia tumia na mkasa, ukanitumia kwa namba hiyo ya 0765012933. Lakini pia kwako ambao una moja kwa moja utahitaji kutuma mkasa wako, utanitumia kwa namba hizo. Mimi nikushukuru sana wewe ambao umeshiriki, lakini pia kutoa mchango wako kwa dada yetu Rachel. Asante sana.